Tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani, kama nyota tajini vitang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani.
Yenye thamani, nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Happy Sabbath watoto, mahali popote mlipo. Mafundisho yetu ya leo, hapo kitambo kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Teacher Mark. Kwa hivyo Teacher Mark alikuwa na familia yake, na katika familia yake alikuwa na watoto watatu na mke wake. Sasa siku moja akaambiwa amepatiwa transfer ya kwenda kufunza katika shule ingine ilikuwa mbali. Kwa hivyo akakuja akaambia familia yake, nimepata barua inatakikana tuhame kwa sababu nitakuwa naenda kufunza huko kwa shule ingine. Watoto wake walifurahi. Najua watoto mnafurahi. Siku moja mami ama dadi akikwambia tunahama, utafurahi kwa sababu unajua utaenda upate nyumba mpya. Ukienda shule utaenda shule mpya, upate shule iko na bus mpya, uvalie uniform mpya, utakuwa tu umefurahi sana. Sasa hao watoto waliambiwa ati sasa tunahama. Kila mtu akatayarisha nguo. Kila mtu, watoto walikuwa wamefurahi. Tunaenda kwa nyumba mzuri, smart sana. Walikuwa wamefurahi sana. Kwa hivyo wakaweka, kila mtu akapack nguo zake vizuri, akaweka vizuri, hata hawakulala kwa sababu walikuwa wanataka hii usiku ifike haraka haraka wafanye waweze ndio waweze kuhama. Sasa hiyo siku ilifika, wakapanda bus wote, kila mtu akiwa amebeba mizigo yake ya nguo na kila kitu. Wakafika mahali walikuwa wameenda. Kwa hivyo venye walikuwa wamefika, walikuwa wameambiwa wakifika hapo after wameshuka kwa bus, watapanda train. Wapande train alafu ndio wafikishe huko kwenye walikuwa wanaenda. Sasa vile walifika hapo wakashuka bus, wakauliza baba yao, "Daddy, na train iko wapi?" Baba yao akaenda kuulizia, wakaambiwa train imeshaenda. Wakasikia vibaya na huo wakati ilikuwa only one train, ilikuwa train moja peke yake huko kwa hiyo huko mahali walikuwa wanaishi. Sasa wakashtuka, wakashangaa, wakakasirika na vile walikuwa wanasema hey, leo tutalala kwa nyumba smart ile mpya. Sasa wakaambiwa ati hakuna, hiyo train imeshaenda. Kwa hivyo baba yao akawaambia Teacher Mark sasa, msijali, hebu mkae hapa niende huko nitafute chakula, sababu walikuwa na njaa kwa sababu tayari ilikuwa saa 4 za usiku. Baba yao akawaambia hebu tulieni hapa niende nikatafute chakula. Baba yao alipoenda akitembea huko kwa street kutafuta chakula, mkumbuke ilikuwa usiku, watu wamelala, watu washafunga biashara. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wamelala na vitu havikuwa vinauzwa wakati huo. Wakati Teacher Mark alikuwa anatembea akishangaa, akishangaa atatoa wapi chakula, akiwa na mambo mengi kwa kichwa, mawazo, akishtuka atafanya nini, akasikia sauti ikitoka kwa dirisha ikamwita Teacher Mark. Teacher Mark akajaribu kutafuta hiyo sauti inatoka wapi, ndio akaangalia kuna dirisha mahali, akaona hiyo sauti inatoka hapo. Huyo mtu akamwambia, nataka utoke hapa uende kwa mtu anaitwa Matthew, na ukifika hapo huyo mtu atakupea chakula na atawasaidia wewe na familia yako. Na huyo mtu akafunga dirisha. Teacher Mark akashtuka, kwanza huyu mtu amejua aje niko hapa, amejua aje ninatafuta nini? Lakini akasema wacha tu nikubali vile ambavyo ameniambia. Akarudi akaambia watoto wake, hebu kila mtu abebe bagi yake, tunaenda kutafuta kwa mtu anaitwa Matthew. Kwa hivyo wakaenda wakitafuta nani anaitwa Matthew, wakiulizia wenye walikuwa wanapata tu kwa njia, sababu ilikuwa usiku, sio watu wengi walikuwa njiani. Lakini Mungu akawasaidia wakaweza kupata huyo mtu anaitwa Matthew. Wakamwambia, tumeambiwa tukuje hapa na utaweza kutusaidia. Yule mtu Matthew hakuwa anajua familia ya Teacher Mark, na pia Teacher Mark hakuwa anajua Matthew vizuri, lakini aliwakaribisha wote vizuri Na akawasaidia vizuri sana. Matthew alisaidia familia ya Teacher Mark, akawapea chakula hiyo usiku na akawapea mahali pa kulala. Na asubuhi ilipofika, wakaamka Teacher Mark na familia yake, wakapata ile train bado haikuwa imeenda asubuhi, alafu wakaweza kwenda huko kwa nyumba mpya. Na hadithi yangu imeishia hapo, ama mafundisho yetu ya leo yamefikia hapo. Na tutapata mafundisho yetu kutoka kwa kitabu cha Psalms chapter 4 verse 8. Caleb aweze kutusomea.
Inasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Amen. Tunaambua Yesu anatujali kama watoto. Yesu alijua familia ya Mark lazima itafika mahali ambapo walikuwa wamepelekwa. Kwa hivyo hata sisi hapo watoto tusishangae kwa nini vitu sahizi haziendi vile zilikuwa, nini inafanyika. Tusijali, tujue Yesu atatupatia suluhisho siku moja. Usijiulize uanze kukasirika, kwa nini siko shule, nini inaendelea, kwa nini kila mtu ako nyumbani, kwa nini dunia yetu ya leo hivi imejaa huu ugonjwa. Tusijali, sababu Mungu akiwa huko mbinguni anatujali. Yeye mwenyewe ndiye ameweza kutusaidia kama watoto, ametupea uhai, amekuwa na sisi katika kila hali. Kwa hivyo tujue there is one big friend ambaye anatujali, na huyo ni Yesu Kristo. Ndio maana aliweza kusaidia Mark, akasaidiwa na akaweza kufika, hata kama ilikuwa usiku na hakukuwa na mtu hapo, lakini walipata msaada. Kwa hivyo tujue Yesu anatujali. Jesus cares for us as children. Kwa hivyo leo hata ukipata mami amekasirika, umwambie mam, daddy usijali, kwa sababu Yesu anatujali. Na tuangalie mazuri yote Yesu ametutendea. Aya, Mungu aweze kutubariki na awabariki nyinyi wote. Hebu tuombe.